Hizi nyama tu, hizi nyama. Nimepiga bodi, nimepiga bodi wote wa hapa. Nimepiga mbavu wote Tanzania nzima. Nikienda klabu yoyote wewe unaingia bure. Mbavu akishoboka napiga jebu, napiga light. Eh bwana, hawa nyama tu msiogope wanangu. Hawa nyama tu KO. Sema KO. Eh bwana Nasibu. Eh bwana Master njoo. Fighter njoo. Eh bwana anaitwa Nasibu Ramadhani, bila shaka mnamjua. Karipa vitu. Master Faitano. Faitano. Njoo ndugu wangu nikupe shavu hapa. Nishapiga wote. Namtaka Dula Mbabe. Namtaka Twaha Kiduku. Namtaka MWAKINYO. Namtaka Dula Mbabe. DJ tulia niongee nitambe. Namtaka Dula Mbabe. Namtaka Twaha Kiduku. MWAKINYO. Selemani Kidunda sikutaki mjeshi. Eh bwana Master, huyu master wangu. Asante mwanangu, nilikwambia nataka kupiga KO. Makoto wazidi basi master. Eh bwana, asante sana, napenda. Asante kwa kuja, tuzidi kumsapoti jamaa. Napenda sana Nasibu, shukrani sana.
Tusubiri, Mkali Wenu njoo. Umesema unamtaka nani vile?
Eh bwana, namtaka Twaha Kiduku, namtaka Dula
Masa kidogo. Hebu angalia wananchi. Unasema unamtaka nani?
Namtaka Twaha Kiduku, Dula Mbabe, MWAKINYO ndo sana maneno mengi kama mimi.
Okay.
Kwa matokeo
Asante baba, asante sana. Nimepiga bodi Tanzania nzima. Kuanza leo mabodi, mambavu, mtoto mwenye mwili nikipita niamkeni, mimi ndo baba yenu. Umesikia eh? Mimi ndo baba yenu.
Tunapita bure.
Eh bwana, klabu kokote mnapita bure. Sasa hivi nawataka wapigaji ngumi halali sasa. Masa kanichua, haya ni mani. Nasibu kabisa. Eh bwana, mdogo wangu amemloga lakini anapiga ngumi kuliko mimi. Wamemloga lakini sio swala. Pambano lijayo namtaka yoyote, Twaha Kiduku, Dula Mbabe, MWAKINYO, yoyote atakayekaa mbele yangu, napiga na panda.
Nataka uniambie kwamba jitu la kale raundi ya kwanza watu wameenda chini.
Manoa kazeeka simtaki.
Umemsukuma au nini?
Nimemsukuma. Nimesikia kuna kauli imetoka kwa Master, piga jabu jabu yako ile. Pa pa pa, mguu mguu, nini muogopa? Ameogopa. Ta, mimi nitakuja kumuua. Jitu la kale nitakuua. Jitu la kale nitakuua, nilisema nitamuua.
Akitaka rematch vipi?
Blaza, mpaka maisha yangu akubali. Yusuf Meleta kali mechi nikawa nitamuua. Yule sasa nitamuua tena. Rematch sitaki, yani nikitapika tena chakula mdomoni. Haiwezekani, nataka watu wakubwa sasa hivi.
Umetaja watu watatu pale wakubwa, umemtaja Twa, MWAKINYO, Dula Mbabe. Hujamtaja Mandonga.
Mandonga mimi Mandonga namheshimu sana faza. Ana miaka Mandonga ana miaka 79, mimi na miaka 25. Mwanae ananizaa huko anatembea, siwezi kupigana naye. Nataka vijana, damu inachemka, maneno mengi.
Moses Golola kampiga Mandonga vipi aje?
Mganga usimtake ataniloga. Moses Golola ni mganga. Namtaka Dula Mbabe, Twa MWAKINYO.
Kwa nini Dula? Kwa nini Dula zaidi Dula? Dula mofii Mbabe yule.
Si ndio vijana baba, neno tu hilo. Mimi nataka wanajitamba. Sio huyu jicho la kale ataongea nini? Mwili mkubwa na familia na watoto, mimi hata mtu mmoja hata kusingiziwa sina. Sio mbegu za uzazi sina. Nimempiga jicho la kale chai raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza.
Inatoaje raundi ya kwanza? Bahati mbaya wapi? Unamtetea kwa mwenyewe timu jicho la kale, ondokeni basi. Mnamtetea jicho la kale.
Selemani Kidunda umemkataa Selemani Kidunda.
Yule sasa si mwanajeshi akiniteka Lugalo pale. Gari yake inajulikana, mtekeni wewe Selemani Kidunda. Kaka Kidunda. Sitaki gomvi na wewe.
Utaki gomvi na yeye.
Sitaki wanajeshi wale.
Sasa tayari ulianza kwenye kwa Mzungu kwenye kiwanda cha comedy kama wewe. Ukahamia kwenye Bongo Movies kwa Mlela. Leo umeingia kwenye box kwenye upande wa mabouncer umewataja.
Mabouncer mbavu wote hao.
Sasa safari ni kwenye boxing kweli, si ndio?
Kabisa brother. Next. Hata kama polisi akija, polisi jamii, sio polisi wenyewe, wale polisi jamii, napiga. Yoyote yule kakangu na kambeta wewe.
Hapa wenzetu.
Yoyote ba mdogo.
Bwana kocha.
Naam.
Yes.
Siri ni nini? Ana makocha wengi huyu.
Kama tulivyoambia, kama Nasibu Ramadhani hapa nilimtrain kutokana na mimi watu wanajua Pakimani, na mimi nimempa vitu vyangu vile ambavyo tunavyopataga ushindi, na mmeona kashinda raundi ya kwanza bila kupata shida yoyote, na watu wote walifurahi kwa siku ya leo.
Mani paki yao.
Bwana Master, shughuli imekamilika.
Naam. Naam.
Ndivyo ulivyodhamiria, ndivyo ulivyotegemea raundi ya kwanza tu shughuli hii.
Niliwaambia Mkali ni bondia, Mkali yuko vizuri, Mkali anafanya mazoezi. Hakika nilikuwa najua kabisa kitanuka, kitaumana kwa sababu ngumi sio nguvu, sio kuwa na mbavu. Ngumi ni akili, timing I swear to God, huyu dogo akifanya mazoezi serious, nikisema ni mtrain serious, anaweza akapigana akawa bondia pia mzuri sana. Yani akawa anacheza kama mabondia wengine wanavyocheza kwa sababu ana experience ya karate. Nimemfundisha karate muda mrefu. Lakini pia nawashukuru vijana wangu wasaidizi kama Nasibu Ramadhani pia amemsimamia kwa mazoezi hapa hapa nyumbani kwetu Fay Heroes Fitness Club, amehakikisha anafanya vizuri. Lakini mshukuru babangu Juma Master Juma Ntuve kwa kuja kuongeza nguvu na tekniki nyingi kwa vijana. Bila kusahau kuwashukuru wafanyakazi wangu wa Fay Heroes Fitness Club. Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Haya sasa.
Lakini bila sijasahau, tulia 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 mwandishi wa habari.
Natulia.
Bila kusahau waandishi wote wa habari Tanzania. Hakika mna love ya ukweli, mnanisupport sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie. I love.
Tutegemee fight na nani tena?
Nafikiria kutafuta msanii mmoja nataka wapige Bongo Flava.
Alikiba na Diamond imekuwaje?
Alikiba na Diamond naona bado masuala yako mezani, lakini naona Diamond kumpata kidogo imekuwa ngumu, lakini Alikiba yupo, yuko tayari. Alikiba yeye yuko tayari.
Mkali wenu IP inakuja sasa. Uliniahidi wakati wa mazoezi kwamba nikimaliza hili project mpya inakuja ya muziki.
Yaani sasa hivi sasa kuongea sana, sio kuzungumzia IP, lakini leo niliwaambia kwamba jamani, yule ajui ngumi. Mimi leo, yani leo nimeumia kwa nini round ya kwanza nimempiga, lakini kiukweli kabisa it is just serious. Yule ndio kaenda kumpiga kweli kabisa. Leo ndio maana nimeingia sijacheka cheka leo. Niko very serious. Nilikuwa nataka nimwonyeshe kwa mdogo wangu, mimi napiga ngumi. Nasibu sio mjinga. Mzee huyu katoka Kondoa akaja hapa kaka, sio mimi napiga ngumi na niko serious na nataka kina MWAKINYO. Ba mdogo, sijui unaelewa. Hii KO nampa mdogo wangu, anajua ngumi sana, kapiga wale kiuchawi tu ba mdogo.
Kiuchawi eh?
Kiuchawi tu mdogo akapiga ngumi vizuri, kascore vizuri.
Kali wenu unahitajika ulingoni, unahitajika ulingoni.
Mkali wenu. Mkali wenu tuliona ulipost Instagram ukasema muda unavyozidi kwenda unaingia uoga.
Unaenda wapi?
Wa mbavu simeiona lakini yani kiukweli sio uongo. Sasa ngoja niongee serious. Nilikuwa nahofia mpaka naingia pale. Huyu ananiambia mwanangu tuende usiogope, miguu inatetemeka, mbia kakangu napigaje? Lakini alinipiga ngumi hapa nikaona kumbe mwepesi. Lakini ngumi mtu unaogopa ukiwa nje. Oye, ngumi zinatisha. Namshukuru Mungu leo nimempiga. Jana nipiga hapa chali ningekuwaje ningeongea hivi. Wapi?
Asante sana.
Eh? Basi.